Habari zenu wa Tanzania, nipo hoi naumwa, but I had to say something. Baada ya hii ripoti mliona leo, ndo hawa watu, kuna watu wanataka kufanya nao maridhiano, ndo hawa watu ambao wanataka kufanya maridhiano. Maridhiano gani ya maana yanaweza kupatikana kwa watu ambao wanaweza kutoa ripoti kama hii kwa Watanzania? This is an insult. Yaani kama vile walichofanya leo ni kama kuja kutuonesha vidonda vya Watanzania. Hawa watu ni mashetani, ni mashetani majini. Waandamanaji walilipwa, wanasema watu waliotekwa walitekwa sijui kwa sababu ya mapenzi sijui nini. Wanasema vifo 500 na ngapi sijui. Yaani kilichofanywa kwenye ile tume leo ndo kitu ambacho watu wengi tulikuwa tunaki expect. Sijui kama nyinyi mmekuwa surprised. Mimi hiki kilichoongelewa leo na hii tume ndio kitu ambacho mimi nilikuwa na expect. Yaani Watanzania, we have to be serious and fight. Lazima tupambane sasa hivi, kila mtu lazima. Wanasema watu walichochewa na wanaharakati, maandamano yalichochewa na wanaharakati, hayakuchochewa na ufisadi wao, hayakuchochewa na ufisadi wao wa kihistoria waliofanya, hayakuchochewa na wananchi kukosa hata maji ya kunywa. Maandamano yale hayakuchochewa na uchaguzi usio na haki. Yaani kwamba wanaongea as if maandamano yale yametokana na hao mbwa wenyewe. Yaani I'm so mad. I'm so mad. Watanzania, ni muda wa sisi kupambana na hawa mbwa kwa maandamano, kwa kila kitu. Yaani naombeni nirudi hii ripoti ilichoonyesha ni kwamba hawa mashetani hawana remorse, hawana regret yoyote. Ndio hao watu wa kufanya nao maridhiano. Lakini Watanzania tumeumia, lakini huu sio muda wa kuumia mpaka to give up. Huu sio muda wa ku give up kwa sababu tumeumia. Huu ndio muda wa sisi kuongeza nguvu kwenye kupambania nchi yetu. Huu ndio muda wa sisi kusimama na kudai haki na kuipata. Tusivunjike moyo, tutashinda. Win. Wameua watu, wameua watu kama mbwa, halafu wanakuja kuleta ripoti ya kisenge kiasi hiki. Hawa watu ni Watanzania, we have to keep fighting, kila mmoja wetu, na tutashinda. Nawaambia tutashinda as long as we don't give up and we fight. Mungu yuko na sisi. Roho za ndugu zetu zilizoondoka tarehe 29 Oktoba zitapata haki, zitaleta haki kwenye hii nchi.